E bwana, FAHYFANNY na bidada Niffer, hao wote ni wafanyabiashara wakubwa sana nchini Tanzania wa nguo za kike na mitindo mitindo bana. Nadhani wanawake watakuwa ni wateja wazuri na watu wazuri ambao wanawafuatilia sana katika mitandao ya kijamii, na hata kama wewe kama una mpenzi wako nadhani itakuwa sehemu sahihi ya kwenda kujipatia bidhaa zao. Sasa wameingia katika mgogoro mzito kwenye kipindi hiki cha sikukuu kwa sababu kubwa ni abaya. Kama tunavyofahamu hivi sasa watu wengi wamekuwa wakilalamika wanahitaji abaya na wapenzi wao wakiwalalamikia bana, mtununulie maabaya watu kapate kupendeza, kwa sababu sikukuu ipo karibu. Ikiwezekana siku ya kesho, inawezekana ikawa siku rasmi ya kwenda kusherehekea sikukuu, kwa sababu nchi nyingi za Kiarabu tayari leo kwao ni sikukuu. Kwa hiyo inawezekana kwetu siku ya kesho inawezekana ikaenda kuwa sikukuu ya Idi el-Fitri. Sasa vita kubwa ilianza baada ya FAHYFANNY ama mke halali ambaye anatarajiwa kuja kuwa mke halali wa Rayvanny kutangaza kwamba abaya zake anaziuza kwa kiasi ama shilingi milioni 1 bana. Huyu bidada Niffer akaja kureply, yeye hakukaa kimya, akasema mimi abaya zangu kwangu mimi nitaziuza kwa shilingi 350,000. Imagine hiyo rank ya mapato ambayo ipo, yani mtu anasema mwingine milioni 1, mwingine anasema ni 350,000. Utofauti kama 600,000 hivi na nusu upo hapo katikati. Na akamposti bidada Priscilla mke halali wa Jux ambaye anatokea kule nchini Nigeria akiwa amevaa moja ya abaya, akasema nimeshayaagizia kutokea nchini Nigeria na hivi sasa yapo Tanzania. Kwa hiyo weka oda yako mapema ili tuangalie pia tunakutafutia kitu gani kizuri cha kuweza kukupatia kwa hiyo 350,000 tu. Bidada Niffer akakaa kimya bana. Kumbe naye analitengeneza dongo lake la kuja kumbonda nalo. Na kweli bidada akasema bana, wewe kwa sababu umeamua kuja hivi, ngoja na mimi nije kivingine. Siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, FAHYFANNY ameposti video ambayo ameposti picha ikiambatanisha moja ya posti ambayo ni ya FAHYFANNY akiwa amevaa hilo abaya ambalo bidada alikuwa ametangaza muda mfupi katika akaunti yake siku ya jana. Akatangaza, akaposti hiyo video, akaambatanisha na caption inayosema huyu boda umemtuma dakika kadhaa hapa nyuma na wewe hapo hapo umevaa du, akaongeza na emoji za kucheka na kushukuru. Sasa ungetisha zaidi, ungesubiri hata mida ya jioni basi. Sema sio mbaya, umenipa milioni yako, thanks for your support madam. Akaweka na emoji za kushukuru. Akuishi hapo tu akaambatanisha na muamala ambao amewahi kufanya. Jina linaandikwa Elasto Vedasto Kajoro, jina la bidada Niffer. Sidhani kama inakuwa ni jina lake sahihi, lakini naamini kwamba hii ni vita ambayo imeamua kuambatanisha au kuwakutanisha mafahari wawili, lakini yote sababu kubwa ni ya kibiashara. Hatujajua hii kazi itaenda kuishia lini, ama na yeye Niffer atakuja kurespond kwa namna gani, kwa sababu na yeye anaposti video tu anaaminisha watu ya kwamba bidhaa yake ni bora na ni mzuri kuliko hata ile ambayo inauzwa milioni 1. Na haya anayetabia zako kutokana na uhitaji wa watu namna ambavyo wapo mfukoni mwao sokoni bwana. FAHYFANNY na Niffer inawezekana sasa hivi ikawa ni ugomvi wa kutengeneza ama ni kweli wote wanagombania biashara, lakini naamini wewe utakuwa na majibu sahihi kwako. Unaangalia kwa namna gani, ni biashara tu peke yake ama hii vita imeanzia mbali mpaka tunakuja kufika sehemu hii? Mimi naamini utakuwa na majibu sahihi katika ukurasa wa comment. Itakuwa ni sehemu nzuri sana ya kusikia wewe unawaza nini ama kipi ni kipi kwako wewe. Mpaka pale wakati mwingine.
Jamani, umtume boda aje achukue nguo hapo. Yaani kwanza asubuhi asubuhi, jamani, boda kaniamsha saa 3. Umemtuma hapa boda sasa hivi kaja kuchukua gauni. Jamani, dunia hii. Haya, unavaa tena wewe unaposti si gauni zimefika. Haya, tupostie aliyekuzia, tupostie ulikoitoa hiyo gauni. Ah, jamani, we kiboko kuna deki.